Siku zote Waswahili wanasema jaribu usiwe mshauri sana wa mapenzi ya watu, kwa sababu huwezi kufahamu watu wana mioyo ya aina gani. Kuna watu wana mioyo ya kusamehe, kuna watu wana mioyo ya kugombana, yani mapenzi yao wao bila kugombana basi hayawi matamu. Sasa kama unakumbuka, moja kati ya couples ambazo zinafahamika sana kutokea kwa msanii Beka Flavour pamoja na Happy. Hapa nawazungumzia hawa watu wawili, nadhani hii couple yao watu wengi wanaifahamu, na ilikuwa katika mazingira fulani mabaya ambayo watu wengi walikuwa wakihisi kwamba hawa watu wawili hawatokuwa pamoja tena. Kumbuka kwamba Beka Flavour pamoja na Happy wana mtoto mmoja. Sasa baada ya kupata huyo mtoto mmoja ambaye ni kijana, walikuwa wakipitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano yao, na Happy alikuwa akizungumza mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba hawezi kuwa na Beka Flavour, na ilikuwa ni bahati mbaya tu wamepata mtoto mmoja, basi waendelee na maisha mengine, kwa sababu Beka Flavour hana uwezo wa kumhudumia, hana uwezo wa kulipa mahali yake ambayo alihitaja. Na alizungumza mambo mengi sana ambayo mwanaume ukifikiria kwenye mitandao unaweza kusema basi hapa kweli mapenzi hakuna. Lakini Beka Flavour ni mwanaume ambaye alikuwa hakati tamaa ya kupambania penzi lake kwa huyu mwanamke. Alikuwa akijishusha, lakini pia kutamani kuweza kutengeneza familia na huyu mwanamke ambaye ni Happy. Sasa hii imethibitishwa baada ya hii video ambayo imepostiwa na Beka siku ya jana. Alikuwa akichua tumbo la ujauzito la mchumba wake huyu Happy, ambaye kwa sasa hivi nikukumbushe kwamba washavishana pete ya uchumba. Kwa hiyo ni wachumba rasmi, hawadeti tu kwenye mitandao kama watu wengine. Hawa ni watu ambao wanaelekea kwenye ndoa kama Mungu atawabariki kuweza kuelekea huko. Na kitu ambacho kinaonekana hapo ni kwamba Beka Flavour ana enjoy penzi lake na huyu Happy, lakini pia kama unavyoona wanatarajia mtoto wao wa pili kwa sababu Happy ni mjamzito. Kwa hiyo labda tutarajie kuwaona wakiingia kwenye hatua kubwa zaidi ya ndoa kama alivyokuwa Billnass na Nandy, kwa sababu watakuwa ni wasanii wengine ambao wametengeneza couple moja nzuri sana, watu ambao wamejulikana pamoja na kufikia hatua kubwa kama hii hapa, kupata watoto lakini pia kuingia kwenye swala zima la ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi baada ya kuona hii video na kuona kwamba penzi limerudi baada ya yale maneno mengi mabaya ambayo walikuwa wakizungumziana kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii watu wawili wamekaa pamoja na wanafurahia kitu ambacho kinaonekana kwenye video hapo. So niambie comment yako wewe pia, wewe ni mshauri wa mapenzi ya watu na ulishawahi kushauri penzi lolote la mtu alafu likakutokea puani? Niambie kwenye comment section. Mimi ni CK Papi wa moto kabisa.